Unaenda wapi Kibona jamani?
Tena kitu cha kuogopesha.
Unajua hali hapa kijijini kwetu, haipaswi kutembea peke yako Kibona, Kibona jamani. Inuka tuondoke nyumbani basi mdogo wangu. Inuka.
Habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima, si wewe?
Safi. Kama nakufananisha hivi?
Huenda ukawa unifananisha, lakini mimi sikufahamu.
Ni kweli, kwa sababu kipindi naondoka nimekuwa cha mdogo sana. Lakini kama sikosei wewe ni Kindende.
Eh, ndo mimi.
Vipi mamako hajambo?
Hajambo, lakini mama kasafiri.
Oh. Sawa. Mimi ndo naingia ndani ya kijiji na ni muda sana nilikuwa sipo. Sasa kama utapata muda, karibu nyumbani uje kupata hata mawili matatu.
Hapo kwenye kuja kwako kupata mawili matatu. Sasa hivi kijiji chetu kimebadilika sana.
Kivipi tena?
Kuna vifo, watu wanapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Hii yote ni kwa sababu ya uganga na wazee wa kijiji. Wamemchagua mganga ambaye anajali maslahi yake peke yake.
Oh, sawa. Sasa juu ya haya yote, mimi na imani wenye makosa ni wazee. Lakini mimi nilikuwa nakuomba kitu hiki kimoja. Waambie tu kwamba yule mganga wa zamani amefika ndani ya kijiji.
Haya, sawa.
Karibu sana nyumbani.
Haya, mimi naenda.
Taisha yote kwenye kijiji chenu. Amekwisha.
Nimefurahi sana kukuona mrembo. Sijategemea. Niliona kama ndoto na nilihisi kama utanidanganya, ila nimefurahi sana kukuona hapa. Na jambo kubwa ambalo nimekuitia hapa, upendo ndio umenisukuma. Siku ya kwanza kukuona pale njiani nilitoka kukupenda sana, na ndio imenisukuma mpaka nikwambia nahitaji kuonana na wewe sehemu ambayo tunaweza kukaa tukaongea mengi mazuri.
Niliona si vyema nije nikusikilize ambacho umeniitia. Lakini pia ningependa kukuambia mpaka sasa hivi tuliofika kukutana hapa ni makosa makubwa sana. Kwa sababu kijiji chetu kina mila na desturi. Hivyo basi ikija kujulikana tumekaa mazingira kama haya itakuwa ni hatari sana kwetu.
Dasuzi, habari yako?
Salama Kindende, au jambo?
Jambo.
Unamwona huyu? Huyu ndio msema ukweli katika hichi kijiji.
Kwa maana mpaka katuona hapa lazima akaongee kila kitu alichokiona. Ni hatari sana.
Hatarini kivipi? Mbona sikuelewi?
Naogopa sana. Ni hatari kubwa iko mbele yetu.
Hatari gani hiyo?
Jini Kivuruge, najua upo maeneo haya, naomba ujitokeze. Huwezi kuendelea kujificha. Wewe ni muovu, unaua watu wasiokuwa na hatia. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, nitakupoteza kama nilivyompoteza mwenzako. Hauna uwezo wa kunishinda. Mimi ndio mtawala kwenye kijiji hiki, hakuna jini yoyote atanishinda.
Vipi tena mjukuu wangu?
Kuna mtu amekufa.
Kufa?
Ndio.
Twende tukamuone.
Twende.
Yupo? Huyu si ndo mtoto wa mzee nanilio?
Ndio yeye.
Mjukuu wangu. Inna lillahi
Wa inna lillahi rajiun.
Kwa vile familia yake naifahamu, inabidi turudi tukawape taarifa.
Samahani kaka, kwani jina langu umenijuaje?
Hauwezi kushindana na mimi. Mimi ni mtoto mdogo ambaye mwenye makarama mengi. Naweza kumjua hata mtoto mchanga ambaye amezaliwa leo. Na nauona ufalme ambao unakuongoza wewe. Kaa na mama yako, muelezee kila kitu, akuchunge. Vinginevyo watu wenye macho makali akikuona atakukosa.